Du, wakati wa mvua tulinyeshewa na mvua tuliona. Oh, tulinyeshewa na mvua.
Sana tulichafuka kwa sababu tulikaa chini ya madaftari yalichafuka kwa sababu tulikuwa chini. Jua lote lilikuwa letu. Hatukuwa na ubao, hatukuwa na vyumba vya madarasa, hatukuwa na vifaa vya mchezo. Tulisomea chini ya tulikuwa na walimu wawili wa kujitolea.
Hatukuwa na vyoo hivyo tulijisaidia vichakani.
Rudia tena.
Hatukuwa na vyoo hivyo tulijisaidia vichakani.
Walimu walikalia ndoo, hawakuwa na viti.
Wewe, baada ya dhiki ni faraja.
Anatujengea shule chini ya mti hatukai tena.
Mara hatukalii tena, tuna madawati ya kutosha.
Tuna tena, hakuna upepo darasani.
Tuna vyoo vya kutosha kwa wavulana na wasichana vyenye jumla ya matundu 27 na choo kimoja kwa ajili ya wasichana kujistiri.
Shirika la Eclat Development Foundation kwa kushirikiana na shirika la Upendo Association la nchini Ujerumani limekabidhi madarasa, ofisi na nyumba za walimu kwa shule ya msingi Loongung iliyopo kata ya Komolo wilayani Simanjiro mkoani Manyara. Hatua hiyo imeongeza idadi ya madarasa shuleni hapo kufikia 8, hatua inayoboresha mazingira ya kujifunzia kwa wanafunzi. Awali wanafunzi wa shule hiyo walikuwa wakisomea chini ya mti kutokana na uhaba wa madarasa. Hali hiyo imebadilika baada ya msaada huo na wanafunzi wameonyesha furaha kwa kuboreshewa mazingira ya shule.
Ninaitwa Melawi Sai Kayo, ni mwanafunzi wa darasa la saba katika shule ya msingi ya Krones Loongung. Shule yetu tulianza mnamo mwaka 2015 tukianza kusoma katika chini ya mti. Kwa muda huu sasa hivi tunapata nafasi bora ya kujifunzia, maana tuna vifaa vyote vya kujifunzia. Tuna majengo mazuri ambayo ni majengo toshelevu, lakini pia tunapata muda mzuri wa kusoma na kujisomea darasani. Kwa hiyo songamano na suluhisho la darasani limepatikana tena, maana yake tuna majengo mapya tumezindua tena rasmi. Kwa hiyo tunaanzia darasa la awali hadi darasa la saba. Tunaweza kuwashukuru wafadhili wetu, lakini pia tunampa hongera mfadhili wetu Toima Peter Kiroya.
Naye mkurugenzi wa shirika la Eclat Development Foundation ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Manyara Peter Toima amesema kuwa aliguswa na hali ya wanafunzi hao na kuamua kusaidia ujenzi wa shule hiyo.
Naitwa Peter Toima, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Manyara na mwenyekiti wa shirika la Eclat Development Foundation. Tuko hapa Loongung leo, hiki ni kitongoji katika kijiji cha Kitiangare. Tumekuja kukabidhi shule ya msingi inayoitwa Loongung. Tumejenga haya majengo yote, madarasa 8, ofisi 3 za walimu, madawati madarasa yote, viti vipo ofisi zote, lakini na nyumba 3 za walimu, na kwa hivyo na vyoo matundu 32 na kuvuna maji ya mvua. Na mimi naona kwamba hapa tulipofika shule ni kama imekamilika kamilika. Shule ilianza chini ya mti ikiwa na wanafunzi 108, lakini leo tumejenga hivi tayari kuna wanafunzi zaidi ya 500. Kwa hivi ndiyo kazi iliyotuleta hapa. Mmeona jamii ilivyopokea shule, wamepokea kwa furaha, wamependa sana, wamekubali kwamba watawaleta watoto wao shule, akina mama hawa, wazee hawa. Kwa hiyo tuna furaha kwamba tumeifanya kazi hii kwa kushirikiana na jamii ya hapa, lakini na serikali na wafadhili wetu. Hakukuwepo na shule kabisa na wala hakukuwepo na nyumba za kisasa. Nyumba ya bati iliyokuwepo ilikuwa mashine ya kusaga. Kwa hivyo haya majengo ndio yameanza kuwa nyumba za kisasa katika eneo hili. Kwa hivyo hakukuwepo na shule. Watoto walikuwa wanakwenda kilomita 31 kule Sukuro au kilomita 23 shule moja inaitwa Kitiangare kule Loldeves. Kwa hivyo wanatembea asubuhi wanakwenda mpaka kule kwa miaka yote, na wengine hawaendi kabisa. Kwa hiyo hasa kwa sababu hiyo ukosefu wa shule ndicho kitu kilichotusukuma tujenge shule hapa kwa maombi ya wazazi na wale watu ambao walikuwa wanapata mateso kama hayo.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Simanjiro ambaye pia ni diwani wa kata ya Komolo, Baraka Kanunga, amesema TOIMA amekuwa mkombozi wa maendeleo katika wilaya hiyo. Mradi huo hadi kukamilika umegharimu shilingi milioni 260. Fedha hizo zilitumika kununua madawati 100, nyumba za walimu 3, madarasa 4, ofisi 4, meza 8 na viti 8. Na hizi ni furaha za walimu baada ya msaada huo, kwani hapo awali walipata tabu.
Ninaitwa Lilian Emmanuel Nanyaro. Upatikanaji wa shule hii unaanzia pale kwamba kuanzia 1961 hadi 2018 ndio shule kwa mara ya kwanza ilipatikana eneo hili. Shule hii ilianzia chini ya mti ambapo basi tulikusanya kwanza wanafunzi wakaanza kusoma chini ya mti, na baadaye Mheshimiwa TOIMA alifika na kuona watoto jinsi walivyo pale, wingi wa watoto chini ya mti na kuamua kutuletea msaada huu. Kuna wazee waliofika kwake na kumlilia kwamba tuna watoto wanaosoma lakini hawana majengo, hawana vyumba vya madarasa, hawana ubao, wanakaa chini ya mti na wanapitia changamoto nyingi nyingi pia. Kwa hiyo TOIMA alipokea ombi hilo kwa wazee wale na kufika hapo ambapo basi alinikuta mimi na wanafunzi hao zaidi ya 100, ni 108 kama sikosei, wakiwa chini watoto hao tukiwa chini ya mti kwa pamoja. Ndio nilikuwa mwalimu, ni mwalimu mwanzilishi ambaye nimekaa kwa Masai mwaka mmoja, mwaka mzima nikiwa ninaishi na Wamasai majumbani mwao. Mimi ni mzaliwa wa Arusha, ni wito. Mimi ni napenda sana watoto. Ninapenda sana watoto, ninapenda sana watoto. Na ninapenda sana kuona kila mtoto anapata elimu. Kwa sababu bila elimu kwa dunia sasa hakuna chochote kinachowezekana kutendeka bila elimu. Furaha yangu ni kubwa kwa kweli, haina kifani. Kwa sababu huyu baba Mheshimiwa TOIMA, mwenyekiti wa CCM mkoa, ameweza kujenga vyumba 8 vya madarasa. Ina maana watoto hawa kuanzia darasa la awali la kwanza hadi kufika darasa la 7 wote watakuwa wanaingia kwenye vyumba vya madarasa. Msongamano wa
Naitwa Mwalimu Emeline Humphrey Mushi, ni mwalimu wa shule ya msingi Acronis Lango ambayo imedhaminiwa na kujengwa na shirika la Eclat Foundation. Tunapenda kusema asante sana kwa msaada ambao tumeupata sisi walimu, wanafunzi, lakini pia na jamii nzima ya Lango. Kutokana na changamoto tuliyokuwa nayo ya madarasa, nyumba za walimu, tumejengewa nyumba 3, tumejengewa madarasa 4. Kwa hiyo tunasema asante sana, changamoto kwa kiasi kikubwa kitakuwa kimepungua. Tulikuwa tunapata ugumu kwa kweli, kwa sababu kuna baadhi ya walimu walikuwa wanaishi ofisini, kuna baadhi ya walimu walikuwa wanaishi store, kuna baadhi ya walimu walikuwa wanaishi mtaani, kiasi kwamba hata wakati mvua ikinyesha kuja shuleni kutokana na jiografia yetu inakuwa ni changamoto. Lakini kwa sasa hivi tumesaidiwa kwa kiasi kikubwa, changamoto hizo zitaisha kwa kiasi kikubwa. Kila mwalimu atapata sehemu ambayo ni comfortable kukaa. Lakini pia kwa madarasa tulikuwa na madarasa 4 tu na tulikuwa na awali mpaka darasa la 7. Kwa hiyo madarasa yalikuwa yanabebana. Kwa hata ule ufundishaji na ujifunzaji tulikuwa tunapata changamoto.
Shule yetu iliwekewa jiwe la msingi mwaka 2018 kabla na kufanikiwa kupata vyumba viwili vya madarasa kutokana na jitihada mfadhili wetu Eclat Foundation. Kabla ya hapo wanafunzi walikuwa wanasomea chini ya mti. Pia shule ilifanikiwa kujengewa vyumba viwili vya madarasa na matundu 12 ya vyoo vya wanafunzi vya kuanzia. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule hii ilianza ikiwa na wanafunzi 108, wavulana wakiwa 68 na wasichana 40, mwalimu mmoja wa kuajiriwa na serikali na walimu wawili wa kujitolea. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule yetu kwa sasa ina wanafunzi 500, wavulana wapo 302, wasichana wapo 198. Walimu wapo 6, vyumba vya madarasa 8, ofisi 4 za walimu, nyumba 4 za walimu ikiwa ni pamoja na zinazozinduliwa leo, matundu ya vyoo 12 ya wavulana na matundu ya vyoo 15 ya wasichana. Miradi hii imetekelezwa na Eclat Foundation Kwa kushirikiana na wananchi wa kitongoji cha Loongung, shule imefanikiwa kupata usajili na mwaka huu tunatarajia kufanya mahafali ya kwanza katika historia ya shule yetu. Shule imefanikiwa kuwa na mradi wa shamba la shule. Wazazi wanajitahidi kutoa chakula cha mchana kwa wanafunzi shuleni. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio tuna changamoto zifuatazo. Watoto wengi hutembea umbali mrefu kuja shuleni kwenda shuleni. Wanatembea umbali mrefu kutoka hapa kwenda nyumbani na kutoka nyumbani kuja shuleni. Kukosekana kwa huduma ya maji shuleni, upungufu wa walimu, changamoto ya barabara hasa kipindi cha mvua, uwepo wa makorongo hatarishi hasa kipindi cha mvua, ukosefu wa jiko la kupikia chakula cha wanafunzi, ukosefu wa bwalo, ukosefu wa uzio wa shule. Hali hiyo inasababisha wanyama kuingia ndani ya eneo la shule na kusababisha uharibifu wa mazingira na kuhatarisha usalama wa wanafunzi pamoja na mazingira yote kwa ujumla.
Mwenyekiti wa shirika la Upendo Dr. Fredi Hembach ameahidi kuendelea kusaidia shule hiyo kwa kujenga mabweni kwa wanafunzi.
Numbers which I got of the students at school at this time indicate that by far not all children go to school.
Idadi ya watoto kulingana na namba tuliyopata hapa shuleni inaelekea watoto wote hawaendi shule. Waliopo Loongung ni wachache. Watoto 500 wa kwenu ni wachache.
So parents, please send your children to school, boys and girls, if you want them to have a better life.
Kwa hiyo tunaomba wazazi muwapeleke watoto wote shule, wa kike na wa kiume.
Without education,
Bila elimu
there is no possibility for development.
hakuna uwezekano wa maendeleo.
Please give your children a chance.
Kwa hivyo wapeni watoto wenu nafasi ili wapate maendeleo, wapate elimu.
And send boys and girls to school.
Wapelekeni wote, wa kike na wa kiume.
Kaimu afisa elimu wa wilaya Simanjiro Mwalimu Gabriel Mapunda ameahidi kuwa shule hiyo itaongezea walimu ili kuhakikisha ubora wa elimu unaimarika zaidi.
Mumeweza kufanya yale yasiyowezekana kuwezekana.
Etaasa nena nemidimayu metaa idimayu.
Manake ilikuwa ndoto kupata shule katika eneo hili. Leo tuna shule bora.
Peetum enkerai shule.
Haki ya Mungu, subira huvuta heri.
Kiata taata shule sidai esipa. Ore orng'iria nitu nikintayu toontoki.
Tulianza kwenye miti, lakini leo tuna shule mzuri kuliko hata shule ya Komolo walianza kupata shule.
Kiata shule sidai alang ende Komolo.
Ukiangalia shule hii ni mzuri na ni bora sana kuliko shule ya zamani sana ya Komolo walianza kupata shule.
Tening'uraa ena shule naa sidai naa enetipat alang ene shule e Komolo.
Tumebahatika.
Esipa kinoto bahati.
Hakika neema za Mungu ziko pamoja nasi.
Ore empiris Enkai netii tenebo yiok.
Maneno ya kushukuru mengi yameongewa, naomba nisirudie.
Eiroroki irorei naleng kumok lenashe aomon pemaigil aomon serkali
Kwetu kama serikali tuweze kusema tu kwamba tunachukua changamoto ya walimu
kiyaita nchangamotoni ormalimuni nikipuo aasaki osiai.
tunakwenda kuifanyia kazi, na tunaamini kabla ya mwezi wa 6 tutakuwa tumepata dawa.
Ore eton ebaya olapa le ile nikinoto ewalata.
Kwa idadi ya wanafunzi walioko hapa
Ore tesiana oolaiteng'eni otii enewueji
tunatakiwa tuwe walau na walimu 11.
keyieuni pee kiata irmalimuni 11.
Tuna upungufu wa walimu 6,
Kiata olong'or ormalimuni le
tutakwenda kufanyia kazi, huenda tusifikie wote 11, lakini tuwe na unafuu, tutaongeza walimu.
kipuo aas esiai idimayu pee mikintabaiki pookin 11 kake kipuo sii aikashie.
Hatua hiyo ni sehemu ya juhudi kubwa za shirika hilo lenye makao makuu Emboreet, wilaya ya Simanjiro mkoani Manyara, katika kuboresha elimu wilayani Simanjiro, ikilenga kuhakikisha kuwa kila mtoto jamii ya kifugaji ambayo ipo nyuma katika elimu anapata nafasi bora ya kusoma katika mazingira salama na mazuri. Kutoka Simanjiro mkoani Manyara, jina langu ni John Walter.